Sisi wote tuko Wakristo na tuongeange ukweli, hata kama sio Mkristo, lakini usiongee uongo. Unajua jana niliona picha ingine, kuna mahali Kalonzo alikuwa ameenda mazishi mahali, nikaona picha ya watoto wawili vijana wakubwa. Huyo mtu alikuwa PA wake wa ofisi, kama sasa PA wa gavana. Lakini jana tuliona picha ingine, tukatuuliza Kalonzo, hiyo picha mbona inakaa kama wewe yote mbili? Na mnadanganya watu watumbuka kanisani. Si mkae tu kama mimi straightforward. Kama unafanya hii, fanya hiyo, ijulikane unafanya hii, uko na bibi wangapi, uko na watoto wangapi. Lakini watu wengi ni waongo, Bishop. Yesu hawezi rudi karibuni. Atarudi kuchukua nani? Sio ninyi mnajiuliza mbona Yesu arudi? Sio tena kwa sisi tukiwa wadogo walisema mko tayari, Yesu anarudi. Hatujui saa wala siku wala tarehe. Si ni kweli? Na bado tuko hapo. Tunaongojea Yesu every day. Lakini sasa kuna wengine pia ni waongo zaidi. Unajua usipretend kama wewe sio bishop, usikuje usimama hapo useme wewe ni bishop. Kaa tu kama Sudi. Mwenye ako na matabu tabu yake, lakini anajenga kanisa, anasaidia watu nini. Mungu pia ataona tu huko mbele aseme, ah, huyu mtu sio mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu mzuri. Kwa sababu sasa mimi nilikuwa najua Kalonzo ni mtu ya AIC damu. Lakini niliona duplicate ya watoto wawili.